Mungu kwa siku ya leo tunafanya tukio kubwa la kupokea vyombo hivi kwa ajili ya vyombo vyetu vya maji vijijini CBOSA. Leo tumepokea pikipiki 7. Kwa nichukue fursa hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyoendelea kuwatumikia Watanzania, lakini kuhakikisha changamoto za Watanzania zote anazitatua. Tumeona katika taasisi mbalimbali amekuwa akitoa vyombo vya usafiri ili kurahisisha huduma kwa wananchi, na leo tumepokea hizi pikipiki kwa ajili ya ndugu zetu wa RUWASA, hususan kwa ajili ya kupeleka kwenye vyombo vya usambazaji, utoaji wa maji vijijini CBOSO, ambazo leo mnapokea hizi pikipiki na nimeambiwa kila chombo sasa kina pikipiki. Kwa hiyo tunaamini kupitia vyombo hivi changamoto yote ya maji kwa wananchi wetu inaenda kuisha. Kwa hapata kuwa na tatizo la vyombo vya usafiri. Niwaombe wito wangu kwa ninyi ambao mnakabidhiwa leo vyombo hapa, twende tukavitunze hivi vyombo, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa kwenye fungu ambalo zimetokana na fedha za wananchi kuja kuwasaidia wananchi wake waweze kupata huduma kwa urahisi na zikatumike kwa matumizi ya huduma za maji kwa wananchi. Isije kaonekana pikipiki zinatumika kwenye kazi ya bodaboda, kazi ya kubeba mizigo ya magendo na shughuli nyinginezo ambazo ziko nje ya utaratibu ambao Mheshimiwa Rais ameelekeza. Kwa hiyo tumpongeze kwa kazi kubwa ambayo amefanya na namna ameweza kujitoa kwa wananchi. Lakini wapongeze RUWASA Tarime kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Tunaona tunapanda kwenye asilimia kufika asilimia 85 kufikia lengo, na sisi tuko 79. Kwa tuna asilimia 6 tu za kufika kwenye lengo kusudiwa, na tunaamini kufika mwakani tutavuka mpaka lengo. Yote ni kwa ajili ya kumtoa mama ndoo kichwani, kumpunguzia umbali wa kwenda kufuata maji. Na tunajua tulikuwa na changamoto kubwa, wananchi walikuwa wanafuata maji umbali mrefu, wakati mwingine wanashindwa kufanya shughuli zao za kiuchumi, lakini hata mahusiano kwenye familia yalikuwa yanapotea. Kwa hiyo tunaamini kina mama kwa kupata huduma hii ya maji kwa ujirani kabisa inaenda kuwarahisishia, inaenda kuwapunguzia adha ya kwenda kufuata maji mbali. Na ndio lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba anatatua hizi kero zote ambazo zinawakabili wananchi wake. Kwa hiyo tumpongeze, naomba tumpigie makofi Dr. Samia, sababu huu ni ufumbuzi mkubwa na ni ukombozi mkubwa kwenye wilaya yetu, sababu hivi vyombo ambavyo vinategemewa na wananchi sasa vinaenda kuwa kufika kila sehemu, kila kona ya wananchi kwenye maeneo yao, kuhakikisha changamoto zote za maji zinatatulika. Kwa hiyo kama nilivyoeleza awali kwamba vyombo hivi vitumike kwa makusudio yaliyokusudiwa, isiwe nje hapo, na kama kuna mmoja atatumia nje ya utaratibu huo, hatutasita kuchukua hatua. Na nikuagize meneja wa RUWASA, fanya ufuatiliaji wa hizi pikipiki, zisiwe pikipiki ambazo zinavuka nje ya nchi kwenda Kenya kubeba magendo, zisiwe pikipiki ambazo zinatumika kama bodaboda nyakati za usiku, zitumike kwa kazi ya serikali peke yake. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Nashukuru.